Tunayoongozwa na neno linalosema ni baraka kuitikia wito. Naomba tushirikiane kusoma Zaburi ya 108 aya ya kwanza mpaka aya ya sita. Zaburi ya 108 mstari 6 ya kwanza kwa kupokezana. Ee Mungu, moyo wangu uthabiti, nitaimba zaburi, naam kwa utukufu wangu. Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Tuanze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukae.
Kwaya ya Upendo kwa wimbo wenu wa kwanza, na baada ya kwaya ya Upendo kwaya ya vijana, na baada ya kwaya vijana tutaimba wimbo namba 390. Karibuni.
Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Midomo yangu michafu sana, uichome kwa moto unitakase, uichome kwa moto unitakase. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Ninaogopa umri mdogo kuhubiri neno lako Bwana huko niendako, kuhubiri neno lako Bwana huko niendako. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Waniambia usiogope, utapata ujasiri mwingi kutoka kwangu, utapata ujasiri mwingi kutoka kwangu. Nitume mimi Bwana, nitume
Tuombe. Ee Bwana Muumbaji na mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, tunakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu wazazi, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako kwa uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, tamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auhuishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Sehemu ya kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na mzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu kwako, nishike mwendo mpya. Amen. Hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu Baba na la Mwana. Mungu ameni.
Zaburi na antifoni ya siku ya Bwana Utatu Mtakatifu inapatikana ukurasa wa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana Wenzetu walioko nje waingie kwenye ibada, tuungane pamoja nasi tutaimba wimbo namba 268 fungu la kwanza na la tano. Baba yetu wa mbinguni amenifurahisha kwa kweli. Fungu lile la kwanza na fungu lile la tano. Baba yetu aliye mbinguni amenifurahisha kwa kweli, kaniambia rohoni mwangu, yeye yu nami anipenda. Yesu Mwokozi anipenda, anipenda, anipenda. Yesu Mwokozi kweli, na kweli. Sifa ni nyingi aziwiwazo, moja ni kubwa katika hata mbinguni nitamwimbia Yesu anipenda, penda Yesu Mwokozi anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi kweli, penda kweli, anipenda na Yesu Mwokozi penda, anipenda, Yesu anipenda, Yesu Mwokozi kweli, anipenda kweli. Ongeza tena makofi ili niponywe kwa ulinzi wako katika shida zote na kulitumikia jina lako kwa matendo mema, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili kutoka kwa mzee wa kanisa.
10:23-31. Neno nasoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili yangu kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 Wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hilo ndilo neno la Bwana.
Neno la Mungu ambalo tumelisikia liwe taa na mwanga na njia, litumulikie katika maisha yetu yote. Ni ujumbe wa Bwana. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Yeye amesema, amesema. Na sasa watu wa Mungu, tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo, imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wengine ulimwenguni, imani ile ya mitume, tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Watu wa Mungu, tukae. Tunawashukuru wakati huu, tutatoa sadaka zetu za mitaa ABC. Ni muda mrefu hatujafafanua ABC, lakini tuweke tu wazi kwamba kama wewe unatoka barabara ya kwenda Bigwa upande huu, ukiachana na alama ya Morogoro Sekondari upande wote wewe ni mtu wa A, utasoma alama A, chombo namba 1 kinakuwa upande huu. Na kama unapita hii njia kuelekea SUA upande wote huo Liti na kwingineko Magadu huko, basi wewe chombo ni B. Lakini kama unatoka ng'ambo ya barabara kuelekea huko Msamvu na maeneo mengine Tubuyu kule Mazimu, basi wewe ni chombo C. Tunakufungua hivi ili uwe huru kutoa, usipate shida kwamba nikitoa hapa napatia au nakosea. Kwa hiyo tunakuomba wageni wote, baskofu anasema ni wa mwenyeji ambaye ndio baskofu. Karibuni kwa hayo upendo. Asante sana baskofu. Asante basi, karibuni.
Je, wote tunaoitwa siku hizi kama wachungaji tumeitwa kweli? Hiyo nataka niwape ninyi homework, maana mnatujua sisi wachungaji wenu. Tumeitwa kweli? Tumeitwa na Mungu kufanya kazi yake? Tunafanya kwa uaminifu? Hayo ni maswali kila muumini wetu akajiulize. Zipo aina nyingi za wachungaji walioitwa na Mungu.
Lake. Na kuna wachungaji ambao hawakuitwa na Mungu lakini ni wachungaji. Wapo wachungaji walioitwa na Mungu wanaohubiri mimbarani, lakini wachungaji wa mifugo pia wapo. Ni wachungaji wale, wachungaji wa mifugo. Wako walimu wanaitwa kwa kazi ya ualimu, wanatumikia kazi ya chaki ngumu, kuanza msingi na watoto mpaka wanakuwa watu wazuri na kuwa watawala. Ni wito ule. Wako mabwana shamba, maafisa kilimo, wako wanasiasa wameitwa kwa usiasa, lakini wao wameweka na uongo ndani, wanadanganya. Kila kwa mwanasiasa ukimwambia hili anasema linawezekana, hata kama hawezi, maana anataka umchague. Lakini swali bado linabaki, je, wote tulioko shambani sasa ni wachungaji? Wachungaji wa wito hawabagui, hawachagui mahali pa kufanya kazi. Wachungaji wa wito wanafanya kazi mahali popote pale bila manung'uniko, bila manung'uniko. Wanafanya kazi bila kujali mahali wanapopelekwa na kanisa, maana ni wito wao, ni kiapo. Lakini siku hizi tumeanza kuona mabadiliko makubwa kati ya wachungaji. Wachungaji tunakuwa busy na mambo, ukiangalia ubizi wao sio ule wito wake. Wengine wako biashara ndani ya kazi ya Mungu. Biashara, umeitwa na Mungu, unafanya biashara. Unaitwa na Mungu, unaacha kazi kufanya kazi ya Mungu, unafanya kazi zako binafsi. Unaitwa na Mungu, kazi yako kutafuta hela tu. Bwana asifiwe. Mimi sijisifu, lakini ukweli ni huu kwamba sharika za mjini, mimi kila ninapokwenda nikihubiri huwa mnanipa hela. Kwani uongo? Lakini ningetaka nisifanye kazi vijijini. Kwa nini? Kwani natoka hapa naenda Bungo, naenda Mji Mpya, naenda Majengo, naenda Mazimbu, naenda Kola, naenda wapi wenye hela. Lakini sio wito wangu. Wito wangu hata wale ambao hawana, kwenda kuwatumikia, kwenda kuwaona, kwenda kuwafariji, kwenda kuambia Mungu yupo na Mungu anawapendeni. Wito hauangalii mazingira. Wito hauangalii pesa kama ipo au haipo. Wahubiri wengi tunapowaita siku hizi lazima wacheki, je, pale kuna kikapu? Nitakapokwenda kuna kikapu? Lakini ingetosha tu kusema mimi nakuja, lakini nilipeni nauli na chakula na kurudi, mimi nakuja kufanya kazi ya Mungu. Lakini hawafanyi hivyo. Mnawapa nauli ya kwenda na kurudi, mnawapa sukari, bado mnamshika mkono, anawaacha wajane na yatima katika usharika, hawana hata sukari. Bwana asifiwe. Tuko hapo. Huo ni wito, ni wito, ni wito wa kukusanya. Nakusanya kweli kweli. Lakini watu ukisema hivyo wanakutoa roho, maana unakanyaga mradi wa mtu. Na hasa wachungaji wetu wamefika mahali wameongeza sadaka nyingi, wakishirikiana na wazee wa kanisa, wakifikiri hapo ndio sasa watu watatoa nyingi wakizunguka. Sio kweli. Sisi tuliolelewa katika enzi ya Nyerere tulikuwa tunajua tunatoa sadaka mbili tu, ahadi, collect sijui na nini, na inatokea wale wa fungu la 10 wanatoa fungu la 10, na wale wanaofanya nini, wanaotoa shukrani ya pekee wapo. Lakini sadaka ziko nyingi, ziko nyingi. Kwa hiyo naanza kukumbuka kwamba hivi tunafanya what we are doing. Is it a business oriented? Kwa hiyo lakini tunaendelea kusema na wachungaji, kama ni wachungaji, hebu angalieni. Ukiona basi kuna siku kuna harambee, basi punguza sadaka moja. Kama ni tatu siku zote, basi baki isiongezeke kama nne tano. Kwa sababu wito wetu ni roho za watu, wala sio pesa. Bwana asifiwe sana. Tunapenda pesa, ni chakula kilichoiva, lakini hatukuitiwa pesa. Tuliitiwa tuwaongoze kondoo waende mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi sisi tuliopewa nafasi hizi tunapata shida, tunaalikwa sehemu nyingi na kila mahali unajaribu kuwashawishi wale, kuwasaidia. Hela ile ya kutoa mfukoni kwako kwa kusaidia huwezi. Huwezi, hela yenyewe nawe kidogo, lakini huachi wale watu. Unaweza ukalipa madeni ya mitaa na sharika mwaka mpaka unapita, naendelea kulipa huyu, unatoka ule unakwenda unaacha ahadi, unaenda ule unaacha ahadi. Lakini unafanya hivyo kwa sababu watie moyo, wajue kwamba kweli Mungu anawapenda bila kujali una hela au huna hela. Sasa hivi kikubwa tunaanza kupima wito. Hivi mchungaji huyu tunapima, tunataka kumhamisha na wanyanyua washirika wakubwa waje walalamike, waandamane, kesho waje kwa askofu, wananihamisha kutoa sijui kuna mradi wanajenga watu wengine, mbona? Kwani huyo mchungaji ni ndio hela? Na Mungu anafanya kazi kwa kusudi na wale anaowataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nikiondoka mnasema mimi Mameo hamna lolote. Nikiondoka atatokea mtu mwingine very super kuliko hata Mameo. Mungu ana watu wengi. Na watu wengi sana. Kwa hiyo nafikiri tuangalie kwa jicho la Mungu zaidi kuliko kuangalia kwa jicho la kibinadamu. Jicho la kibinadamu ni tofauti na jicho la Mungu. Jicho la Mungu linaona mbali zaidi. Wakati mwingine katika wito, kazi yetu sisi ni kuwashirikisha washirika uzuri wa mbinguni, habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Iwepo mshahara, isiwepo mshahara, usinung'unike, unafanya kazi. Na ndio wito wetu ulivyo. Ndio wito wetu ulivyo. Wakati mwingine pale ofisi kuu nawaambia wenzangu, sasa ni wito wangu, lakini nyinyi wengine walei, sisi wachungaji tuwalipe watu wa chini kwanza mshahara. Ile posho yao pamoja na kidogo tuwape kwanza, sisi tusipate mpaka wapate wao. Sasa watu wanakunja nyuso. Sasa huyu bwana, yaani chakula nigawe mimi alafu mimi ni wa mwisho kula. Kaambia ndio, wa kwanza atakuwa wa mwisho, tuwatangulize wenzetu. Sisi tunajua sadaka inayokuja inakuja kiasi gani, lakini wale hawajui. Na ndivyo tunavyokwenda. Na ndio sababu tukasema kwamba deni la dayosisi haliongezeki, maana hatupendelei. Lazima tuhakikishe wale wadogo wanaofanya kazi tufanye nao. Niwashukuru sana hata katika kipindi ambacho tunasema sadaka ya wastaafu, tuna hela. Nyinyi acheni kulialia hapa. Mbona Mungu ni wa baraka, anawapeni baraka kila siku, baraka ya uhai, baraka ya biashara, baraka ya kazi. Lakini ukitoa shilingi 100,000 wewe unalalamika kweli. Mungu atarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulisema, kasema tujaribu hivi tunaweza kuchanga milioni 83 kwa ajili ya wastaafu. Pigana pigana pigana, nikawa na jicho jekundu kama damu kila nikuangalia mtumishi, usipoleta mimi na wewe. Na hawa wazee wa kanisa wanapata shida. Msione tunacheka nao huku. Tukikutana sisi wenyewe kama watendaji, kwa nini umeshindwa? Kanisa linakwenda wapi? Hawa wazee wataendelea kulia mpaka lini? Na mimi sinajua nakuja kesho. Sasa mimi nitaendelea kulia mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukakusanya milioni 73. Milioni 73 ni historical event. Hatujawahi kufanya kitu kama hicho. Kukusanya mara moja milioni 73? Hapana. Lakini tukakusanya, tukawalipa watumishi wale wakafurahi, wakaombea kanisa lao, wakaombea waumini waliokusanya hela ile. Jamani, kazi ya Mungu ni nzuri sana. Kazi ya Mungu, Mungu ndio mwenye baraka na kila kitu. Na kitu kingine ambacho najaribu kuangalia, kuna wachungaji wanaojiita. Hakuitwa, lakini ni mchungaji. Na mtatambuaje hao? Ni hao ambao kila saa bahasha ni mbele kuliko kazi ya Mungu. Hawezi kufanya chochote bila bahasha. Kama bahasha ipo, huduma haipo. Waumini wetu wenye shida, wagonjwa, wanaambiwa toa sadaka inayomgusa Mungu. Toa sadaka, uongee na sadaka yako. Na kweli sasa Mtu anaumwa kansa ataacha kutoa sadaka. Mtu ana ugonjwa wa moyo, unataka kumtoa maisha, ataacha kutoa. Lakini hatukuitwa kubadilisha huduma tunayotoa na pesa. Na Yesu anatuambia mmepewa bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa si kwa nini tunabadilisha sasa? Kwa hiyo tunasema, wakati mwingine tunasema kuna tofauti kati ya wachungaji na wachungaji. Kuna wachungaji na kuna waswagaji. Kuna waswagaji, sio wachungaji. Wakikuta una hela wanakuhudumia, kuta una hela anakuacha, akuswagi. Na kuacha kama ni kuliwa na wanyama porini au wanyama kuharibu. Lakini wito wetu sisi ni wito wa Mungu. Ukiitwa kama alivyoitwa Isaya. Isaya hakumwambia Mungu kuna nini huko. Somo letu la pili la leo la Marko, Petro anamuuliza Yesu, hivi sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe? Na Yesu anamjibu, hakika kati yenu hakuna aliacha mtu mke, aliacha baba, aliacha mama, aliacha mali, akanifuata katika ukweli, asiyerudishiwa mara dufu katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufanye kazi, usiangalie unapewa nini. Kama ukiingia kwenye kada ya utumishi wa kanisa, usiangalie utalipwa posho kiasi gani. Unaweza ukawa na masters, ukaweza na PhD, ukalipwa 200,000, ukalipwa 300,000, bado ni hela. Maana wewe ni mtu wa posho. Na ndio maana ukipangwa hulalamiki. Lakini akitokea mtu ambaye ana masters, ana PhD, anataka alipwe mshahara wa PhD katika kanisa, hawezi kusustain. Tazalisha tu mishahara, atazalisha madeni. Tazalisha madeni kwa sababu inayokuja ni kidogo kuliko anayotumia. Ukikuta mtu mwenye roho ya kusafiri tu ovyo ovyo, kwenda bila kufuata msingi na utaratibu uliopangwa, atamaliza hela. Bwana anataka kutembea na gari, gari ni nzuri. Mimi zamani nilikuwa napenda gari, lakini sasa sipendi gari. Nimechoka na gari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata wakati mwingine nikitembea kwa miguu naona raha kweli. Nimechoka, yani natembea na gari nakaa. Sema hii nini tena? Na unatoka naenda ofisini unakaa, unakufa unajiona. Miguu haifanyi kazi. Afadhali ninyi wenzangu nyinyi mnahesabu mji wa Morogoro kwa kuzunguka kwa miguu mnasema mnateseka, lakini mazoezi tosha. Wachungaji waliojiita hawaendi mahali popote bila hela. Na wakati mwingine hata ukijaribu kusema unamhamisha mahali, anaungana na wazee wa kanisa ili wasiondoke pale. Wanatokea watu ambao hawana hofu ya Mungu. Hawana hofu. Wanafanya tu. Hawaogopi anaongea na nani. Hawaogopi anaongea na mwinjilisti, anaongea na parish, anaongea, anakuwa na mchungaji, hata askofu anaona mtu wa kawaida tu. Lakini hawa watu ndio waliobeba hatima yenu mbinguni. Ndio wanaosimama kila mara. Mchungaji wa kweli lazima aombe kwa ajili ya watu wake. Mchungaji wa kweli lazima alie kwa ajili ya watu wake kila anapotembea. Hawezi kuacha kuomba kwa ajili ya watu wake. Wito wa Isaya, aliwapenda watu wake. Alikuwa anawaombea. Alikuwa anasimama kwa ajili ya matatizo yao. Wapendwa, Yesu Kristo anasema mimi ni mchungaji mwema. Katika Injili ya Yohana sura ya 10, 11, 12, mimi ni mchungaji mwema, walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi. Najua na sauti zao. Mtu wa mshahara sio mchungaji, maana kondoo sio kitu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio neno ambalo tunalihubiri. Neno la Mungu sio biashara, neno la Mungu sio kutaka ujira ndipo ufanye. Lakini unafanya kwa sababu umeitwa. Umeitwa. Ukiitwa umeitwa. Kuna baraka nyingi unapoitikia wito wa Mungu. Kuna baraka nyingi unaposimama mbele za Mungu kwa kukuita yeye na kukutuma.
Wapendwa, nataka nimalize kwa kusema taifa letu mwaka huu liko katika mchakato wa chaguzi za serikali za mitaa. Naomba waumini wenzangu mkajiandikishe. Tunafanya mambo mengi, huwa tutangazi tu. Wako watu wengi mpaka hata Waislamu sasa wamejua, kumbe ukienda kwa askofu mambo yako yanakuwa kidogo na nafuu. Tuona mtoto wa Kiislamu alikuwa amefanya interview ya kwenda polisi, akapita mkoani, lakini kwa RPC, lakini kwa na interview kwa mkuu wa mkoa. Kwa mkoa ndio mwenyekiti katika kuchuja. Sasa yule binti amekuja, anaitwa Tabu. Baba askofu, mimi nimekuja, nimefanya interview kwa RPC nimepita, lakini sina hakika kama nitapita kwa mkuu wa mkoa. Baba askofu, naomba ukanisemee, maana sina hakika, na mimi ni yatima, sina baba, sina mama, maanake pale nikikosa ndio nimekufa moja kwa moja. Na kweli nikaondoka, nikamkuta mkuu wa mkoa, nikaongea naye, nikamwambia mimi siji kwa sababu ya Kristo tu, lakini hata huyu ninayemwombea ni imani yako, mwangalie huyo mtoto, simwache. Na kweli yule mtoto akapita, akarudi kuja kushukuru. Kwa hiyo wakati mwingine tunatembea katika magumu, na inapotokea kukabiliana na serikali kwa yale anayoyafanya, hatuogopi, hatuogopi. Ngela angekuwa bado anasali hapa, ningetoa ushuhuda siku nilipokuwa naongea na watu wa serikali, kwa sababu tu nimetaka kuongea na rais, wakanibana kweli. Kwa nini unataka kuongea na rais? La, si rais wangu. Mnanikataza nisiongee, si rais wangu. Tuambie unachotaka kumwambia. Nikamwambia hata personal issue, siwezi kuambia. Siwezi kuambia. Unasimama katika kweli. Unasimama hata kama kufa, kufa. Kwa sababu umeitwa kutetea watu. Huo ndio wito unaotakiwa kwa Mungu. Ndio maana Yesu akasema mtu wa mshahara sio mchungaji, kondoo sio mali yake. Ni wangapi walio tayari kutaka kufungwa au kubishana na serikali kwa ajili ya kutetea kondoo? It's not an easy task. Ni kazi ngumu sana, lakini tunafanya kwa sababu tumeitwa. Lakini pia wakati huo hatutangazi, maana watu wanapenda kuweka sijui matangazo na nini. Fanya kazi, ondoka zako. Ikifanikiwa, mshukuru Mungu aliyekupitisha katika njia ile ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chagueni watu wacha Mungu, watu wenye hofu ya Mungu. Serikali sasa hivi tunaongea nao sana kwa ajili ya watu kupotea, kwa ajili ya watu kutekwa. Wanatekwaje watu katika nchi huru kama hii? Mbona hawa wanaotekwa wasikamatwe? Mimi nakumbuka story ya sniper. Niliwahi kuwahubiria hapa katika ushirika wa kanisa kuu Bungo. Sniper shooter wa kule Marekani, mwanajeshi Mwamerika mweusi na kijana wake wakawa wana uhitaji wa hela, na yule mwanajeshi ni mstaafu, hana hela, akawa anakwenda na bunduki, mtu akiweka mafuta kwenye sheli, mtu anaondoka, anamuua pale, anakuta tu kwa darubini anaua, alafu anamwambia mimi ndio nimepiga, mkitaka niwekeni dola milioni 1 kwenye account. Anapiga, na kwa sababu ni mwanajeshi anajua kutoroka, anatoroka isivyojulikana. Akaua wa kwanza, akaua wa pili, akaua wa tatu. Kila akitafutwa hapa anapiga Arusha, akitafutwa Arusha anapiga Dar es Salaam, akitafutwa Dar es Salaam anapiga Mwanza, akitafutwa Mwanza anapiga Shinyanga, akitafutwa Shinyanga anapiga Dodoma, akitafutwa Dodoma anapiga Mbeya. Serikali ya Marekani ikahangaika kweli, lakini baadaye akasema watoto wenu hawako salama. Na siku ile taifa la Amerika likafunga shule zote. Hakuna wenzetu wako sensitive katika mawasiliano. Wakafunga shule zote. Hakuna mtoto aliyekwenda shule. Na siku ya pili yule bwana akakamatwa. Sasa.
Wenzetu unateka mtu wa kwanza anapotea, mtu wa pili anapotea, mtu wa tatu anapotea, mpaka takwimu inasema zaidi ya watu 80 wanapotea, asikamatwe mtu. Tunaiomba serikali ijitafakari upya katika jambo hili, ijitafakari upya, maana hata hii kura tunayokwenda kupiga, usije ukaona washirika wanaogopa kupiga kura kuwachagua watu ambao wakipotea hawatafutwi. Bwana asifiwe. Ni maneno ya kanisa haya, ninasema hayo, serikali ijiangalie upya katika haya yanayotokea. Mauaji, mauaji, watu wanatekwa, mtu anashushwa kwenye gari halafu anayeshusha hajulikani. Hata yule aliyemwonyesha huyu anaitwa Nape Basola wakati walipokuwa amekwenda pale kwenye Clouds Media hajatangazwa. Na siku moja mimi nilikwenda mahali tukala chakula mahali, nikaambiwa ni huyu alikuwa amempiga Nape, aliyemwonyesha Nape risasi. Kwa nini mimi mtu wa kawaida nijue mtu huyu, serikali siwajue? Serikali mnaongoza watu wenye akili, mnaongoza watu wanaojua mambo, mnaongoza watu ambao mmefanana nao, ni wewe umetangulia kupewa nafasi ile. Rudisheni amani katika taifa letu. Bwana asifiwe sana. Watu wamelia vya kutosha. Sasa rudisheni amani katika taifa letu. Rudisheni utulivu katika taifa letu. Taifa letu limelelewa katika misingi ya kutoa uhuru wa mawazo. Mtu kuwa na uhuru wa kutoa mawazo yake na asihukumiwe kwa mawazo yake. Taifa letu limelelewa katika misingi ya watu kuwa huru kusema. Lakini sasa mimi pale kwenye ofisi ya diocese na kwenye halmashauri kuu yangu nina watu ni kero kweli. Ni kero kweli, watu wananiambia kwani usiwaondoe? Sema hao ndio wazuri. Hawatanipa nilale. Kila mara wanachokonoa, wanatafuta ubaya wa askofu. Hawa wananifanya mimi niwe smart kila siku. Maana nikigundua kwamba ninyi ndio bwana ndio mlioko hapa, mtaacha njia. Serikali siwaogope watu inaowakosoa. Ichukue ukosoaji ule na kurekebisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatakie kila la heri. Wito wa Mungu ni wito wa Mungu. Tumeitwa kwa nafasi nyingi. Watu wa serikali wameitwa kwa nafasi zao. Watu wa kanisa wameitwa kwa nafasi zao. Wataalamu wote wameitwa kwa nafasi zao. Na hakuna aliyeambiwa katika nafasi ile utumie kwa manufaa yako binafsi, bali tutumie kwa manufaa ya Mungu na taifa letu. Amen.
Watano walikuwa na busara na watano walikuwa hawana busara. Watano walikuwa na busara na watano walikuwa hawana busara. Wakristo tukeshe,
Tukeshe sasa leo, tukeshe, hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana, atukute taa zetu zawaka, tusiwe kama wanawali walioishiwa mafuta.
Wakristo tukeshe,
Tukeshe sasa leo, tukeshe, hatujui siku.
hatujui siku.
Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako waliojihudhurisha kwenye madhabahu yako takatifu, wakikuletea sadaka ya fungu la kumi, wakijua kwamba vyote walivyovipata wamepata kutoka kwako, na wanaungana na neno lako limeweka wazi kwamba mkaniletee sadaka ya fungu la kumi ili mimi Mungu niweze kuweka ulinzi juu ya maisha yenu. Wewe umesema mtamkemea naye hakutakuwa na madumadu wala palale wala tauni. Tunakuomba e Bwana, wabariki watu wako, ukawalinde, ukawatunze, na sadaka hii iwe manukato na harufu nzuri mbele za uso wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kukuamini hivi, amen. Roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, wewe umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, ili nchi yetu iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu. Tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Nikajibu, ni mimi hapa, nitume Bwana. Pokea. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, tukiwa tumebakiza miezi 2 kabla hatujamaliza mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante, tuwashukuru kwaya Upendo, Praise Team na kwaya vijana. Basi tutaungana sote kutoka na wimbo na